Sisi tuna mengi sana ya kushughulika nayo. Sasa hivi sasa tunaanza kushughulika na nyie. Ndani ya siku 7 kama mtamuona huyu Recho huyu, mtamuona huyu nani Mangekimambi, hao tutatuma mpaka majini wakawafuate wawalete hapa.
Tunatuma.
Wao si wanasema hawa wakina Recho Mangekimambi, wao wanasema huko kwamba hawa kanyaga nchi. Sasa sisi tutawatuma majini wakawachukue wawalete hapa. Tutatumia njia nyingine.
Ndio.
Sababu mimi nina uwezo wa kuwatuma majini. Nitawatuma majini wakamchukue Recho huyo Dangwa alete hapa, niamini mimi.
Mpenzi mtazamaji unaotufuatilia kwa kupitia chaneli hii, leo nipo na Shehe Sharifu Firdausi, mume wa wachawi wote ambao wewe unawafahamu. Leo nimekuja kuzungumza naye baada ya kimya cha muda mrefu, tumeshindwa kupata neno lake kuhusu vurugu zinazoendelea na pande mbili kuvutana, maaskofu, mashehe nao wamekuja, kila mtu anavutia upande wake. Yeye sijui ana neno gani. Sharifu, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kutuneemesha neema ambazo hazihesabiki na wala hatuwezi kuzihesabu. Kwa hakika wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Swali lako ni zuri. Waswahili wanasema kwamba kimya kingi kina majibu. Na sisi watu wa Qur'an, hasa sisi masharifu, tunaamini maneno ya Allah subhanahu wa subhana.
Naam.
Ndani ya kipindi hiki ambacho kila mmoja anasema, mababa maaskofu wanasema, mashekhe wanasema, viongozi mbalimbali wanasema, taasisi mbalimbali zinasema dhidi ya sala zima ambalo limetokea Oktoba tarehe 29. Kila mmoja anasema kadri ambavyo Mungu amemjalia. Lakini nataka nikwambie, mimi nimekuwa kimya sikusema, sababu sisi tumelelewa Sheikh.
Ndio. Naam.
Tumelelewa na mashekhe zetu, sisi watu wa twarika tumelelewa. Haiwezekani wakubwa wakasema alafu sisi wadogo tuseme, itakuwa ni uvunjifu wa adabu. Tizama, uwezi ukasema kwamba mashekhe na maaskofu hawapendani. Huu si ukweli. Hasatan shekhe wa ukweli, shekhe amesoma dini, amesoma akhlaki. Kwanza Muislamu, ukimwona Muislamu yoyote hawapendi ambao sio Waislamu. Muislamu yoyote, shekhe yoyote ambaye hawapendi ni maaskofu, huyo ana shida.
Ndio.
Sababu Muislamu wa ukweli, sisi namna tulivyolelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumefunzwa kuhurumiana, tumefunzwa kupendana. Na neno jingine ambalo linasikika, wengine wanasema taifa hili limegawanyika. Hivi unajua maana ya kugawanyika? Sisi hatuwezi kugawanyika wa Tanzania. Hii nchi imebeba salama, imebeba ukombozi. Ndio maana leo unawaona Waislamu wanakwenda kuwapa mikitabullah na Wakristo wanaapa pia na kitabu chao. Bimaana hii nchi ina dini, Sheikh. Baraka kubwa sana. Hao wanaotabiri kwamba nchi itafanya kazi, hii nchi Mwenyezi Mungu ataendelea kuilinda. Misikiti yote iliyokuwepo, sikuambia Dar es Salaam, adhana hivi zinavyosomwa, makanisa kila Jumapili kuna makanisa mengine yanakesha. Vipi nchi ikose salama? Nchi itabaki kuwa salama. Taendelea sisi kuihubiri amani.
Ndio.
Watakaosema, watakaofanya kadha waseme, watasema usiku
Watala.
Kwa hiyo sisi lazima tuendelee kubaki katika msimamo wa kuendelea kuitangaza haki. Haki ni kila kitu.
Ndio.
Haki ni kila kitu. Kuna wengine na wasikia wanasema sema kwamba ndani ya Qur'ani haki haijata. Qur'ani gani? Unajua kuna Qur'ani mpaka ya Freemason.
Watu wametaja vipengele.
Kuna mpaka Bible ya Freemason. Sasa haki namba 1, unataka ndivyo usitake ndivyo. Sisi kwanza, sisi wa Tanzania maisha vurugu hatuyawezi. Mimi binafsi siyawezi Sheikh.
Ndio.
Maisha ya kutopendana sisi kwa sisi wa Tanzania, sisi baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja.
Ndio.
Wa Tanzania sisi tumelelewa katika mila na desturi za kupendana. Ndio maana leo unakuja kwangu umewakuta Wakristo, umewakuta Waislamu.
Leo Mkristo anakaa kwa Muislamu. Tusije tukakubali sisi kugombanishwa na kiongozi yoyote, hasa kiongozi yoyote ambaye katika spichi zake, maneno yake analeta maneno anayasema kwamba itakuwa ni sababu ya kuweza kuondosha amani, kuleta mtafaruku, kuleta mgawanyiko. Huyo kiongozi arudi tena angalie. Sisi wa Tanzania tusije tukakubali, hasa sisi mashehe. Na leo tu nitoe uwito kwamba mtu mmoja asije kusababisha jahazi letu kuzama, kwa sababu gharika ya Mwenyezi Mungu ikija inamchukua aliyokuwemo na asiyokuwemo. Hata ukirudi katika kisa cha Nabiullah Nuhu alayhi salatu wassalam, Nabiullah Nuhu Allah alipomwambia tengeneza jahazi kabla ya kuleta gharika, ile gharika ilipokuja Nabiullah Nuhu alayhi salatu wassalam akamwambia mtoto wake ingia katika jahazi, mtoto wake akakataa. Gharika ilipokuja haikujua kwamba huyu ni mtoto wa nabii, huyu ni... Ndivyo inavyokuja. Ikija mchafuko hapa haitojulikana ni shekhe, haitojulikana ni nani, haitojulikana. Sisi sasa hivi ni kushikamana, na mshikamano siku zote ni nguvu. Leo tazama, Tanzania ina uhuru leo mwaka wangapi? Toka mwaka 1999 tunapata uhuru sisi mpaka 61. Tunapata uhuru mpaka leo miaka mingapi Sheikh?
Mingi.
Hawa watu wanaosema, mimi nikwambie, nikupe tu maneno kwamba aliwahi kusema moja ya marais wa Zanzibar mstaafu, nimemsahau jina, katika maneno yake anasema, aliwahi kusema kwamba cheza na ndevu usicheze na dola.
Ndio.
Narudia, aliwahi kusema, na mnukuu, aliwahi kusema kwamba usicheze na dola, cheza na ndevu. Ukikosa kucheza, kama hujui kucheza, nenda mke wako akuchezee ndevu, lakini usije ukasubutu dola, shekhe iheshimiwe. Na ikiwa kila mtu anasema anavyojisikia kwa mihemko ndo shida. Na mimi sitaki kuyaingilia haya masuala kusema. Kimya pia na chenyewe ni jibu. Sasa hivi ni kuitetea nchi yetu, ni kuitetea amani. Amani ambayo imetupelekea leo sisi, mtu asije yote akatuzubaisha tukapumbazika kwamba mtu akwambie sisi tusitangaze amani. Tusitangaze amani, who are you? Tena mtu atoke mbali huku aje kutushawishi sisi. We know how to end our problem. Tunajua kuyahendo matatizo yetu sisi wenyewe, hatuhitaji msaada kokote. Sasa hivi kilichobaki sasa, mimi ni hivi, sisi mashehe madua tuliyokuwa nayo hivi, sisi mashehe hatuna dua kwanza za kumfunga huyu Mange Kimambi mdomo. Hivi mashehe sisi ni warithi wa mitume. Mimi hapa ni mrithi wa mtume, tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wote ni warithi wa mitume, si maneno yangu haya, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sisi Qur'ani juzu 30 zilizokuwemo, visomo vyote tunavyovijua sisi, ikiwa leo sisi Waislamu nchi hii mvua ikikosekana kuvua kunyesha, Waislamu ndio tunafunga na kuomba mvua inanyesha. Sisi hapa mashekh, ikiwa sisi sala lolote tunaomba dua. Ilikuja korona hapa, tulifunga usiku na mchana, Mwenyezi Mungu akatuondolea balaa hili la korona.
Ndio.
Wazee wetu walifunga, wazee wetu waliokupita walifunga funga, Waislamu wanafunga na watu wa upande wa pili walifunga pia, kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata amani, nchi yetu inapata utulivu. Sasa hii neema tuliyokuwa nayo vipi nataka niulize hawa wanaotushawishi sisi, hasa vijana wenzangu, nitumie fursa hii, nitumie jukwaa hili kuweza kusema na vijana wenzangu.
Na ndio wameathirika wengi.
Vijana tizama, tusifate mkumbo majezi, wanaitwa majezi jenzi wenzangu, tusije tukakurupuka, tukuletewa tukasikilizwa ukaingia mtandaoni.
Wanajiita Gen Z. Gen Z.
Just narudia, majezi wenzangu, majezi, vijana. Ya, mimi huwa napenda sana kuyanukuu yale maneno ya rais wa Zanzibar mstaafu. Vijana yasikilizeni, narudia tena. Chezea ndevu, usicheze na dola. Shekhe, dola ichezewi. Huu mdomo aliwahi kusema msemaji, anasema asuqutu salama, kunyamaza ni salama ya mtu.
As-sukutul khair, kunyamaza kwa mtu ni kheri kubwa sana. Waswahili wa Kizalamo husema kwamba si kila neno hunenwa na si kila neno husemwa. Kila mmoja leo anasema, kila mmoja anasema, wapi jamani mtatupeleka jamani? Nani asiyojua kwamba haki it is nani asiyoitambua haki? Nani asiyoitambua amani? Nani asiyojua ili zuri ili baya? Nani asiyojua? Hivi kweli sisi ambako tumetoka, ukiyaona yameelea ujue yameundwa. Majezi, wazee wetu wangelikuwa wanafanya vurugu kama mnazofanya, nchi ingelifika hapa? Hata kuzaliwa usingezaliwa. Sisi watoto 2000 tungezaliwa, wazee wetu wangelihamaki bila usurubu mzuri, kila mmoja akawa ni msemaji, kila mmoja akawa sasa anasema analojisikia. Nchi ingefika hapa? Isingefika. Ingelikuwa wazee wetu wanaunguza viwanda, wanaunguza kadha, tungelifika? Tusingelifika. Niwaambie majezi, chukueni aya ya Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mwenye kusubiri. Narudia, chezea ndevu usichezee dola. Dola haichezewi.
Umefika.
Hawa wanaotushawishi, hawa wanaoleta ghasia, hawa wanaowashawishi watu, hawa ambao kichwa mtandaoni kazi yao kutukana. Hivi kweli we kila siku umekuwa mtu wa kumtukana, unamtukana rais, ina maana huyo rais hana hata jema moja jamani. Na hili swala tusije kukubali kwamba linaingiwa udini. Hapa sisi hakuna udini. Maana kuna wengine nasikia, oh sio unataka kuleta udini. Tena swala la udini kabisa lifutike kabisa. Sisi wa Tanzania baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja. Hakuna hasa shekhe aliyosomea shekhe hasa shekhe akamchukia askofu. Sisi hatuwezi kukubali masuala ya udini, hatuwezi kuyakubali. Mimi binafsi na yalaani. Tukileta udini ya Rabbi itakuwaje? Itakuwa ajabu. Nataka kuturudisha kwamba zamani Muislamu anakula kwa Muislamu, Kristo anakula kwa Mkristo. Sisi huku hatutamani kufika. Maisha haya tukifika utakuwa mtihani wallahi. Ikifikia pahala Muislamu anamsalimia Muislamu, ikifikia pahala Mkristo anamsalimia Mkristo, wallahi tallahi itakuwa tunatafuta machukizo ya Mwenyezi Mungu Rabbul Izzatu Salam. Ghasabu za Mwenyezi Mungu ni mbaya Sheikh. Hasira za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Vipi si tusifike hapa? Mimi ombi langu, hebu tushughulike na hawa. Na mimi kimya changu hiki nataka nishughulike na hawa. Huyu mdada anaitwa Mange,
Wanakuambia bango.
nawaambia nyie mnao kama hamjakoma, tunawaambia tena, dola haichezewi, chezea ndevu.
Wanakuambia wanataka haki.
Na sisi haki gani? Haki bila amani? Mwataka haki, haki bila amani.
Wanakuambia haki wamekosa, ndio maana wanataka kuitoa amani.
Subhana Rabbul Izzatu Salam. Shekhe, yani utapata wasema nini? Utapata haki bila amani. Mtafute msomi yoyote, hasa msomi aliyosoma hawezi akafungua kinywa chake akakwambia kwamba haki ni bora kuliko amani.
Ndio.
Huyo si msomi, hajahitimu kusoma, arejee tena chuoni asome. Tunasema kwamba amani kwanza, Sheikh. Hapa si uliona juzi kati bwana, saa 12 watu ndani, watu wanashindia mikate Sheikh.
Ndio. Kweli kabisa.
Waliokuwa hawajui radha ya maharage na kuwaje waliijua Sheikh. Nyanya moja 1000 ingekuwa mwaka. Hata sisi hatujazoea maisha haya.
Maisha yalikuwa ya
Yani hatujayazoea. Hakuna Mtanzania yoyote anayeridhia haya yaliyotokea.
Kwa hiyo unamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Tunajifunza kutokana na makosa.
Ndio.
Tunajifunza kutokana haya yashapita ndugu yangu.
Na makosa.
Nyinyi mnaosema sijui mwezi wa 12 sijui tarehe ngapi hiyo mtarudia, rudieni. Lakini nawaambieni vijana, majezi, chezea dola, chezea ndevu, usichezee dola.
Kabisa. Kwa hiyo unaunga
Sababu ikija hiyo utaendelea kulia.
Ndio.
Niwapongeze viongozi, nilipongeze jeshi la wananchi, niwapongeze vyombo vyote vya usalama ambavyo viliweza kudhibiti ghasia, ambavyo viliweza kudhibiti taharuki kama hii. Bana, hii ikija hii inamchukua aliyokuwemo na asiyokuwemo jamani. Tuache jazba, ujue anasema kwamba mwenye akili timamu ni yule ambaye anaweza kuweza kuzicontrol hasira zake, kucontrol jazba yake. Twajua mtu unaumia he wallah, lakini ebu hasira yako isikushinde, ghadhabu zako zisikushinde. Ndugu yangu Mtanzania, ndugu yangu mtazamaji, ghadhabu zitakapokushinda utafanya maamuzi ambayo utakuja kujigharimu. Ndio maana sisi Uislamu unatutaka kabla hujafanya jambo tizama faida yake na utizame hasara yake. Tizama faida yake na utizame hasara yake. Ikiwa faida yake ni kubwa au hasara yake ni kubwa, kitu gani ufanye? Yani hasira twajua kweli mtu unaumia, na wengine inawezekana kweli mna haki ya kuumia, lakini inategemea unaumia wapi. Ukiumia kidole usikikate, mkono ukichafuka usiukate, unawe. Ikiwa utaona sababu ya kuukata utamaliza vidole vyote. Sisi ambao tumeishi shamba kule, kuna wadu, kuna dudu, wale wadudu funza wale wanaingia katika kidole, naweza kuingia cha kulia au cha kushoto. Wale wakiingia, tukwambia tia mafuta ya taa, unamuondoa. Baada ya kumuondoa unatia nini? Mafuta ya taa. Sasa ikiwa sasa sio kumuondoa, wewe kazi yako ni kukata video, utawakata wangapi? Ikiwa sasa kazi yako ni kulalamika, kazi yako sasa huoni ya Rab, unataka aje rais akutie mgongoni ndio uone rais alichokufanyia. Sisi tunafundishwa kwamba asiyeshukuru kidogo na kingi atoshukuru. Na Mwenyezi Mungu anasema tukimshukuru la azidannakum, endapo sisi tutakuwa watu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu atatuzidishia. Jamani, hasira ni mbaya. Hasira pahala pake ni wapi? Ni kifuani. Usije ukairuhusu hasira yake ukaja kichwani. Ikishakuja kichwani ukafanya maamuzi, itakuja kugharimu. Majuto ni mjukuu. Punguza hasira, weka mambo ya udini pembeni, angalia. Angalia, watakaoathirika ni wazee, watakaoathirika ni watu wasiokuwa na hatia. Viziwi hawasikii, hawajui kinachoendelea. Hatakuwa nenda zake msikitini, ataungiwa pia, anafyatuliwa mguu. Risasi haina jicho shekhe, risasi haijui kwamba huyu ni nani, huyu yumo au hayumo. Kwa tujitahidini pia hata na vijana wenzangu, simu hizi, mitandao hii, haya mambo ya kupita,
Ndio.
kuna maisha baada ya kitu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kimya ni jibu, lakini pia alikadhalika tuwe wavumilivu. Subra haiwezi kumtupa mtu. Jicho la Mwenyezi Mungu halilali, jicho la Mwenyezi Mungu wala Allahu subhanahu wa ta'ala rabbul izzatu salam, si kana kwamba Mwenyezi Mungu haoni. Allahu ma'na tasmauna wa tarana, Allah yuko pamoja na sisi, anatusikiliza na anatuona.
Kweli kabisa.
Tuwe wavumilivu sana. Sisi hii baraka tuliyokuwa nayo mahasidi wanaitamani. Neema tuliyokuwa nayo ya leo, shekhe na Mkristo na askofu kukaa meza moja, kuna nchi hawezi kukaa. Nenda Saudia, nenda Saudia na msalaba wako katika ardhi ya Saudia, nenda pale Maka pale, huwezi ukaenda. Lakini sisi hapa tunakaa na meza moja, mchungaji ana msalaba kilo 2 kifuani, hamtuoni makongamano.
Unaona?
Sasa hii wanaitamani. Mimi sasa hivi nimetangaza funga na nimetangaza siku 7. Mimi nitatumia power energy ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia. Nitafanya dua, nitafunga, nina maelfu na mamia yatu tunafunga sisi kumwambia Mwenyezi Mungu,
Ndio.
huyu Mange Kimambi, huyu Lecho, I'm talking with you, nataka niseme na wewe Lecho, Hebu mtafuteni Recho, mtafuteni Mangekimambi, hebu mtagi hapo Recho na Mangekimambi huu ujumbe Sharifu kwamba ninawatumia message. Hii message hujue Waswahili wanasema mbwa akikaribia kufa huwa analefuka, anakuwa mwembamba, kinachofata anakuja kufanyaje?
Ndio.
Kufa. Sasa nyie mmetafuta sehemu kila siku mmekuwa nyie. Sisi tunasema hasa tumewachoka. Na nyie ndiyo mmesababisha vurugu hizi ambazo zipo. Sisi tuna mengi sana ya kushughulika nayo. Sasa hivi sasa tunaanza kushughulika na nyie. Ndani ya siku 7 kama mtamuona huyu Recho huyu, mtamuona huyu nani Mangekimambi, hao mnamuona mtu yoyote ambaye ana makusudio mabaya na hii taifa letu. Allah unakuomba wewe ni hakimu Mwenyezi Mungu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni hakimu wa mahakimu. Sisi hawa watu tutawafungia siku 7 mpaka mwezi mzima, sisi tutawafungia. Sasa hivi tuko mfungo nani? Ramadhani is coming, Ramadhani iko mbele inakuja.
Ndio.
Tutumie masiku haya, masiku bora. Tutumie miezi hii mitukufu ambayo iko mbele yetu, Rajabu, Shaabani, hii miezi ambayo ipo mbele yetu inshallah. Tutakwenda kufanya visomo vizito, tutakwenda kukesha kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kubaki katika usalama, kuhakikisha kwamba hawa watu wenye midomo midomo hawa wanaotaka kuleta tafaruku, wanaotaka kuleta taharuki, kwamba Mwenyezi Mungu tutawakabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Tutawakabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Msije mkapotea mkasema mmepotezwa. Tunarudia tena, narudia hapa. Hivi visomo tunavyofanya vizito vina uwezo mpaka wa kuwapoteza. Hapa baada hatujafanya Al-Badr, tutafanya Al-Badr hapa. Tutafanya Al-Badr, haitowaacha watu salama. Na sisi sasa tusije tukasubiri kwamba malaika watakuja kutusemea. Malaika watakuja?
Tuseme.
Sisi ndo tunatakiwa tuseme. Tunatakiwa tukomenti. Tutashughulika na wewe Recho, tutashughulika na wewe Mangekimambi nyie.
Wanachangia sana kuwapoteza vijana.
Mawakala wakubwa nyie ndio mnaochangia. Maana kuna watu wengine wanakuwa kama upepo. Hata sisi Mtume anatuambia tusiwe kama upepo. Tusiwe kama bendera inafuata upepo. Unakwenda huku unakwenda huku. Tusiwe kama hivyo. Sisi neema tuliyokuwa nayo shekhe ni neema kubwa sana shekhe. Neema tuliyokuwa nayo ni kubwa. Tushukuru tu yote yaliyopita.
Ndio.
Ndio maana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ni mlezi, huruma yake aliyokuwa nayo. Nilifurahi sana juzi baada ya kusikia vijana wote waliofuata mkumbo waachiwe. Asante sana Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Na insha Allah subra aliyokuwa nayo rais ndiyo itakayoendelea kumfanya kuendelea kuwa katika madaraka.
Ndio.
Shekhe, Mwenyezi Mungu hasemi tu. Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mungu yuko pamoja na wale ambao wanavuta subra. Twajua mtu unaumia, una ghadhabu, lakini yes, is control ghadhabu zako, is control hasira zako. Sasa alivyotoa hii fursa ya kuweza kwamba waliofuata mkumbo, kweli kuna wengine wanafuata mkumbo, unakwenda he wallah, unakwenda he wallah. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri. Na hawa wadada hawa wakina Recho hawa, mimi nachukua dhamana hii. Nachukua dhamana hii. Tutatuma mpaka majini wakawafuata wawalete hapa.
Tawatuma.
Wao si wanasema hawa wakina Recho Mangekimambi, wao wanasema huko kwamba hawa wote kanyaga nchi. Sasa sisi tutawatuma majini wakawachukue wawalete hapa. Tutatumia njia nyingine.
Ndio.
Sababu mimi nina uwezo wa kuwatuma majini. Nitawatuma majini wakamchukue Recho huyo Dangwa alete hapa, niamini mimi. Nakwambia ukweli Sheikh.
Tawatuma majini wamlete.
Nitawatuma majini wamlete Recho hapa. Aje atueleze sisi. Kwa nini huu mdomo wake huu akufunzwa? Tuchukulie aya Recho, huu unatukana kiongozi, unatukana viongozi, unamtukana rais. Aya rais angelikuwa ni mama yako mzazi, lakini tambua huyu ni mwanamke mwenzako. Hivi kwa nini na utuambie amekukosea nini wewe?
Viongozi wamekukosea, wewe sema kiongozi huyu amenikosea kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, tujue. Lakini ukiamka mpaka ukisikiliza video zake shekhe, lazima upunguze sauti. Nakwambia huyo mwanaharamu huyo Recho mwanaharamu, ukitaka kusikiliza video yake Recho lazima upunguze sauti. Ukitaka kusikiliza video yake punguza sauti, la sivyo utadhalilika shekhe.
Sio mchezo.
Si mchezo shekhe.
Mtihani kweli kweli. Bwana,
Sasa huyu atakuja kufungiwa na Mungu. So unafungiwa mtandao, unafungua huu. Sasa wewe utakuja kufungiwa na Mungu.
Kabisa.
Wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi.